Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Pasta Andygunyu, linazungumza kuhusu uwepo sehemu ya 8. Raha ya chochote ni uwepo wake. Raha ya utawala wowote ule ni uwepo wake. Raha ya ufalme wowote ule ni uwepo wake. Raha ya baba katika familia ni uwepo wake yeye kuwa baba. Raha ya mama katika familia ni uwepo wake yeye kuwa mama. Raha ya mke ni uwepo wake yeye mke kuwa mke. Raha ya mume ni uwepo wake yeye kuwa mume. Raha ya mtoto ni uwepo wake yeye kuwa mtoto. Raha ya kabila ni uwepo wake lenyewe kuwa kabila. Raha ya taifa ni uwepo wake lenyewe kuwa taifa. Raha ya mkoa, raha ya dini, raha ya dhehebu, raha yako popote pale ni wewe kuwepo. Na kwa jinsi ya raha hiyo, kwa jina moja, raha hiyo huitwa pumziko, ikimaanisha pumziko la yoyote yule ni kuwepo kwake. Pumziko la yoyote yule ya chochote kile ni uwepo wake, na kufanya kwa jinsi popote pale ulipo, kwa kuwa upo, hiyo ndio raha, huo ndio ufalme, huo ndio utawala. Kwa jinsi yoyote, popote pale, kwa kuwa upo katika jinsi ya jina hilo, hiyo ndio pumziko, hilo ndio raha, hiyo ndio utawala, huo ndio ulio ufalme. Ikiwa na maana popote pale kwa uwepo wako ndio raha yenyewe, au ndio iliyo pumziko lenyewe. Kwa jinsi ya uwepo wako popote pale, ikimaanisha upo popote pale kwa uwepo, ikimaanisha uwepo ndio uliye wewe katika jinsi ya jina au jinsia au kabila au dini au dhehebu au taifa au vyovyote vile hapo ulipo, na kwa hapo ulipo ndio huitwa raha ya uwepo au pumziko la uwepo. Kwa jinsi ulivyo hapo ndio raha ya uwepo au pumziko la uwepo wako, kwani raha ya uwepo wako, raha ya chochote au raha yako ni wewe kuwepo. Uwepo ndio maisha, uwepo ndio mafanikio, Uwepo ndio uponyaji, uwepo ndio muujiza, uwepo ndio upendo, uwepo ndio msamaha, uwepo ndio utii, uwepo ndio utakatifu, uwepo ndio utajiri, uwepo ndio taifa, uwepo ndio dini, uwepo ndio kabila, uwepo ndio chochote katika jinsi ya kuwepo kwako. Uwepo ndio chochote katika jinsi ya kuwepo kwako, ikimaanisha uwepo ndio raha au pumziko la chochote katika jinsi hivyo ulivyo, ikimaanisha wewe jinsi ulivyo ndio pumziko au raha ya chochote, ndio pumziko au raha ya familia hiyo, ndio pumziko au raha ya mtoto, ndio pumziko au raha ya mke, ya mume, ya mzazi, ya taifa, ya ulimwengu, ya uwepo wa chochote katika jinsi yoyote ile. Ndio inazungumza kuhusu uwepo sehemu ya 8 kutoka kwa huyu Pastor Andygunyu kwamba uwepo ndio ulio raha au pumziko, na bila shaka ili uwepo ni lazima utambulike. Ili uwepo ni lazima utambulike, ikimaanisha uwepo ndio utambulisho. Uwepo ndio utambulisho, na uwepo huo unamtambulisha nani? Bila shaka jinsi ya uwepo wako unautambulisha uwepo, ikimaanisha kila kitu kilichopo. Kwa jinsi ya uwepo wako huo ni utambulisho wa uwepo, ikimaanisha wa kila kitu kilichopo katika sura yoyote ile. Unamtambulisha mzazi, mtoto, mke, mume, familia, taifa, kijiji, wanyama, mvua, moto, jua, nyota, kila kitu katika jinsi ya uwepo wake, na kufanya wewe katika uwepo kuwa ni pumziko, yani raha. Popote pale wewe kuwa ni pumziko, yani raha, kwa kuwa unawakilisha, unatambulisha uwepo wa uwepo wa kila kitu. Kwani ili uwepo ni lazima uwe na sura, ikimaanisha sura ya uwepo huo unatambulisha sura ya uwepo wa kila chochote chenye sura. Sura ya uwepo huo unatambulisha uwepo wa kila chenye sura. Baba yako, mama yako, mtoto wako, familia yako, kijiji chako, taifa lako, ukoo wako, dini yako, dhehebu lako, wanyama wako, wadudu, ndege, maji, bahari, samaki, moto na kila Kitu kilicho na sura, kwani katika uwepo huo umetambuliwa kwa sura. Katika uwepo huo mmoja umetambuliwa kwa sura na kufanya wewe kuwa ni wa sura ya uwepo wa aliye kutambua, ikimaanisha wa sura ya uwepo wa kila kitu kilichopo, kwani kila kitu hukutambua au hukutazama kwa sura yake, ikimaanisha kwa uwepo wake. Mume anakutambua mke kwa sura yake, ikimaanisha kwa uwepo wake. Mke anakutambua mume kwa sura yake, ikimaanisha kwa uwepo wake. Taifa linakutambua wewe kwa sura yake, ikimaanisha kwa uwepo wake. Kila kitu katika jinsi yake kimekutambua kwa sura yake, ikimaanisha kwa uwepo wake. Nawe kuwa ni wa sura ya kile kilichokutambua, ikimaanisha sura yako inatambulisha uwepo wa kile kilichokutambua, ikiwa na maana kuu inatambulisha uwepo wa sura ya chochote. Uwepo wa sura ya chochote, ikiwa na maana popote ulipo unatambulisha au unautambulisha uwepo, kwa kuwa raha ya chochote au pumziko la chochote ni uwepo, ni uwepo wake. Na kwa jinsi ya wewe kuwepo ndio uliye pumziko au raha, ikiwa na maana raha ya utambulisho wa chochote au ndio raha ya chochote, kwa kuwa sura hiyo ya uwepo wako ndio sura ya chochote, ndio sura ya uwepo wa chochote uliokutazama kwa sura yake, ikimaanisha ndio raha au pumziko la uwepo wa chochote au yeyote. Kwa neno moja, ndio iliyo pumziko au raha ya Mungu, ndio pumziko au raha ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ikimaanisha chenye sura au mwenye kila sura, kwa kuwa Mungu ni sura. Na ndio maana hata katika kukuumba au kuumba chochote ameumba kwa sura yake, ikimaanisha chochote kile, uwepo wowote ule ni sura. Na kwa jinsi ya uwepo wa sura, hilo ndio huitwa pumziko la Mungu. Kwa jina moja, pumziko la uwepo wako. Popote pale, wewe ndiye uliye pumziko au raha Ya uwepo wako, ikimaanisha popote pale kwa uwepo wako unaishi raha au pumziko. Haijalishi jina lako ni nani, kabila lako ni lipi, taifa lako ni lipi, jinsia yako ni ipi, mwonekano wako ni upi, kwa kuwa yote hayo umetambuliwa na yule mwenye jinsia hiyo. Kwa kuwa yote hayo umeonekana na kutambuliwa kwa sura ya jinsia ile, kwa sura ya taifa lile, kwa sura au uwepo wa kabila lile, na kufanya wewe kuwa ni uwepo wa kila aliyekutambua au sura ya yeyote aliyekutazama kwa jina moja kuwa ni pumziko la chochote, au wewe kuwa ndiye uliye pumziko. Ndio, ni pasta huyu Andygunyu kutoka Pumziko la Mungu wa Pumziko la Mungu anazungumza kuhusu uwepo sehemu ya 8. Ni pasta huyu Andygunyu lenye maana ya neno pumziko anazungumza kuhusu uwepo sehemu ya 8. Popote pale ulipo, wewe ni pumziko, wewe ni raha ya uwepo wako, wewe ndio raha ya uwepo mmoja, ikimaanisha uwepo wa kila kitu. Kwa neno moja, kwa uwepo wako huu ndio furaha au raha ya uwepo wa sura ya kila kitu popote pale, pasipo kujalisha ni wapi, ni sayari gani, ni nyota ipi, ni umbali gani, ni jua, ni mwezi, ni kilomita ngapi, bali katika jinsi ya uwepo huo wako ndio raha, na si kwa kufanya chochote ndio uwe raha. Wewe baba, kwa jinsi ya kufanya chochote ndio uwe raha au pumziko katika familia hiyo, wewe mama, katika watoto wako, wewe mama. Si hadi ufanye kingine chochote ndio uwe pumziko au raha katika kijiji chako, katika familia hiyo, katika kabila hilo, katika ukoo huu, katika uwepo huu, katika dini, katika dhehebu, katika vyovyote vile, bali ni kwa uwepo huo ulionao, ni kwa uwepo huo ulionao popote pale. Ndio maana inakwambia chochote kile sasa ni pumziko lako. Kwenye kazi yako inakuwa ni pumziko lako. Kwenye kazi yoyote unayoifanya inakuwa ni pumziko lako. Popote pale katika afya hiyo, kuanzia sasa inakuwa pumziko lako. Chochote kile kinakupa pumziko lako, kwa kuwa wewe ni pumziko la kila kimoja. Kwa uwepo huo ndio pumziko lako na pumziko la kila kimoja. Basi leo hii Pastor Andygunyu, ikimaanisha pumziko la Mungu, amezungumza kuhusu uwepo sehemu ya 8. Basi usikose wiki ijayo siku kama hii ya leo, Katika pumziko hili la Mungu, mwendelezo wa sehemu ya 9 inayohusu pumziko la Mungu. Mafundisho haya, mahubiri haya, neno hili linapatikana kupitia mtandao wa YouTube. Ingia katika ukurasa wa mtandao wa YouTube, andika Pumziko la Mungu. Pia andika Pumziko la Mungu TV, utakuta mafundisho haya. Au andika kwa kusachi, uandike Uzao sehemu ya 8 kutoka Pumziko la Mungu, utapata mafundisho haya yote. Usiache kusubscribe channel, kucomment, kulike, pia kushirikisha pumziko hili pamoja na wengine sawasawa na jinsi ya uwepo wako wewe uliye pumziko, yani raha ya kila chochote kilichopo, kwani furaha ya chochote ni uwepo wake, na popote pale ulipo tayari upo na hakuna yoyote wa kuchukua uwepo wako. Basi na pumziko hili liwe katika kila popote katika uwepo huo ulionao.